Kipindi hiki sasa ikawa ni kipindi cha pekee na chenye neema na baraka kwa kila mtu ambaye amepata kibali na neema. Kwa kuomba, mtu wa Mungu, nikukaribishe ili tuweze kuwa pamoja tunaponena neno la Mungu, tunapozungumza neno la Mungu. Nimekuwa mara kwa mara nikija kwa ujumbe wa neno la Mungu, na kwa neema ya Mungu ninazidi kuja ili upate kubarikiwa, mpate kubarikiwa. Asante sana kwa kunifuatilia katika hatua zote katika mitandao ya kijamii. Nakushukuru sana kwa kuchukua muda wako na wakati wako kunifuatilia na kujifunza kupitia madhabahu ya neno na maombi na ushauri Jehovah Shammah Church for All Nation. Mungu ametupa kuwepo Tanzania na tunaendelea kuingia mikoa, then hatimaye tunaomba Mungu atupe zaidi ya kuvuka mipaka hata kwenda mataifa mengine duniani, kwa sababu ndilo kusudi la Mungu. Amini kwa maombi yako Mungu anatufikisha. Na mpendwa, nichukue nafasi hii tu kwamba ukitaka kutupata na kutufikia, hatuko mbali, tuko karibu sana. Tuko Tanzania na tuko mkoa wa Dar es Salaam. Hapo ndiko hedikota iliko makao makuu ya kanisa la Jehovah Shammah Church for All Nation, Kimara Michungwani, wilaya ya Ubungo, kata ya Saranga. Tuko hapo, ndipo Mungu alikotuweka kwa ajili ya kuwafikia watu wake kwa neno la Mungu. Na tunashukuru Mungu na tunawapenda sana na tunawakaribisha sana. Karibu katika ibada ambazo zinaendelea za ushauri wa mtu kwa mtu, personal, familia, mwanabiashara, na hatua zote za kihuduma na kimaisha. Karibu sana, tupo hapo. Huduma ya neno na maombi na ushauri kwa mtu. Tunakutana Jumatano kuanzia saa 4 mpaka saa 9. Tunakuwa hapa Emani kanisani. Kwa hiyo karibu sana. Lakini pia tunakuwa na Jumapili kuanzia saa 1 ibada ya kwanza mpaka saa 4, na baada ya saa 4 hapo tunamaliza ibada ya kwanza, tunaanza ibada nyingine saa 4:30 ambayo itatupeleka mpaka saa 7, na hapo tunaonana na mtu ya. Kwa hiyo ukifika utapata kuonana na mimi na tutazungumza, na naamini Mungu atakusaidia katika maisha yako. Utaona jinsi Mungu alivyowasaidia watu katika maisha yao, katika familia zao. Kwa hiyo ninaamini kabisa ya kwamba Mungu atakutana na wewe, atakutana na haja ya moyo wako, atakutana na maisha yako, na mambo yatabadilika katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu Mungu amewaweka watumishi wa Mungu kwa ajili ya ushauri na kwa ajili ya muongozo katika maisha ya kawaida kimwili na hata katika maisha ya kiroho. Kwa hiyo karibu sana, tuko mahali pale, maana siku zingine zimekuwa na ratiba katika maeneo mengine ambayo ya tunakuwa na ratiba kwa ajili ya huduma. Hivyo basi ya kwamba wewe ambao unatufuatilia katika mitandao ya kijamii, tuko Facebook kwa jina moja tu, Bishop Dr. Elijah na Jehovah Shammah TV. Kwa hiyo utakavyotufuatilia katika mitandao yote utatupata. Utatupata. Tuko Facebook, tuko YouTube na tuko Instagram na tuko TikTok na tuko WhatsApp. Kwa hiyo utatupata. Kwa hiyo unapotufuatilia, embu shiriki pamoja nasi, comment, na kulike na kusubscribe ili kana kwamba tuweze kufikia na kuwasogelea watu wengine katika nyanja tofauti. Na tunakuwa live Jumapili, na itakuwa ni vema na itakuwa ni vizuri unapopata kutufuatilia, unachukua link, unashare, unashiriki na wengine ili kana kwamba wapate baraka. Nichukue nafasi hii kuja kwako na kuzungumza juu ya neno shukurani. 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 Nilizungumza juu ya shukurani na niongeze tena hatua nyingine. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, ule mlango wa 5 na mstari wa 18, neno linasema kwamba shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo, kwa sababu hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo. Maandiko matakatifu yanatuongoza na kutuagiza. Kumbuka kwamba inaposema shukuruni kwa kila jambo, shukuruni kwa kila jambo, shukuruni kwa kila jambo. Juzi nimeongea na nikazungumza kwamba ni kwa kiwango gani toka umezaliwa mpaka umri ulionayo umekuwa ukimshukuru Mungu. Watu wengi kwa asilimia fulani wamekuwa wakichukua hatua na kuzungumza na kuongea juu ya matatizo na kueleza mtu na kueleza watu, lakini hawana shukurani mbele za Mungu. Hebu tuweze kuangalia katika hatua. Shukuruni kwa kila jambo. Maandiko matakatifu yanazungumza juu ya shukurani, kushukuru Mungu. Ni mtazamo gani ambayo unaweza ukawa nao unaposikia neno shukuruni kwa kila jambo? Shukuruni Mungu kwa kila jambo. Mshukuruni Baba wa mbinguni kwa kila jambo. Ni kwa namna gani una mtazamo wa swala hili la shukurani unaposikia? Ni kwa kiwango gani, kwa nafasi gani? Niliangalia kwamba ni kwa kiwango gani mwanaume, mwanamke, familia, watoto, watu wote wanapochukua hatua kwa ajili ya kumshukuru Mungu, ni kwa kiwango gani na ni kwa namna gani? Hebu tuweze kuona na kuangalia na kwamba ni kweli umezaliwa, lazima ujue namna ya kumshukuru Mungu, lazima ujue namna ya kushukuru wazazi, lazima namna ya kushukuru ujue kwamba ni kwa namna gani unatoa shukurani. Una mtazamo gani? Mtazamo wa kuona Mungu katika hali zote, mtazamo wa kumuona Mungu katika hali zote, katika hali zote, kumuona Mungu katika hali zote. Na nizungumze katika hatua za muktadha wa kiroho, namna kukubali mapenzi ya Mungu. Ninapozungumza kwamba shukuruni kwa kila jambo, ni namna ya kukubali mapenzi ya Mungu, namna ya kupokea mapenzi ya Mungu, namna ya kuwa katika mapenzi ya Mungu, namna ya kutembea katika mapenzi ya Mungu, wewe kama mwanaume, wewe kama mwanamke na kila mtu. Kwa hiyo hebu fikiri, tafakari na kuweza kuelewa na kuweza kufahamu kuwa nini unachohitaji ili kana kwamba uweze kuachilia shukurani kutoka ndani ya moyo wako na kinywa chako ili uweze kumshukuru Mungu. Kuelewa hili jambo shukurani ni vizuri sana ujue kwamba kuna mambo mabaya na kuna mambo mazuri katika maisha ya mtu, katika familia, katika nchi, katika kanisa, katika namna zote za nyanja zote. Lakini ni kwa namna gani ambavyo ili neno limetawala moyo wako, limetawala maisha yako. Sasa naongea juu ya kutafuta hali halisi ya maisha ya kila siku, maana jambo la shukurani linatembea katika maisha ya kila siku, kila wakati. Tutaona jinsi ya kwamba ili neno la shukurani inavyokuwa katika maisha ya mtu, katika maisha ya watu, inavyoweza kubadilisha maisha ya mtu, maisha ya watu. Kwa hiyo tunaweza kuona faida za kiakili na faida za kiroho katika jambo hili au katika neno hili au katika mambo haya ya shukurani. Kwa hiyo nataka kutoa ushauri wa vitendo, ushauri wa vitendo katika maisha ya mtu, katika maisha ya watu, katika maisha ya huduma, maisha ya kanisa, katika maisha ya mahusiano, katika maisha ya majukumu ya kila namna. Hebu ngoja niweze kueleza na kuweka alama ya iwe wazi kwa sehemu muhimu ili kufanya upate majibu au jibu la wazi zaidi juu ya neno ili shukurani au shukuruni kwa kila jambo. Pia nataka uweze kuelewa namna ya kutumia katika hatua ya lugha yoyote ile ambayo unaitumia katika maisha yako siku zote za maisha yako. Neno shukurani kwa kila jambo, shukuruni kwa kila jambo. Neno shukurani, make sure unaelewa vizuri na unaona vizuri. Katika lugha ya, tuna lugha mbalimbali, lakini katika kwa Wakristo tuna lugha ambazo tunaweza tukaona Biblia inatuongoza na kutuelekeza, ambazo kuna Kiebrania, kuna Kilatini na kuna Kiarabu. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna namna imejipanga na hata pia inaenda paka upande wa pili wa watu kama Waislamu pia nao kuweza kujua na kufahamu kwamba neno ili shukurani kwa kila jambo kutoka katika Kiarabu ni dhana ya muhimu sana, ya thamani sana, yenye kina katika hatua kadhaa na katika muktadha wa kiroho, katika Wakristo na watu wote, na hata pia katika hatua za kifalsafa na hasa katika engo za dini, katika engo za dini, katika hatua hizo ni vema na ni vizuri kuweza kujua na kuweza kufahamu katika hatua za kiroho Kikristo na hata katika watu wengine ambayo sio Wakristo, ni watu katika imani nyingine kama Waislamu. Hii ni kitu ambayo huwezi kupita kwa sababu neno haliji la Mungu ili kubagua. Kumbuka kwamba Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo neno shukuruni kwa kila jambo, hajaambiwa tu Mkristo ashukuru, ni watu wote, shukuruni kwa kila jambo. Kwa hiyo sasa tunahitaji kuweza kuona na kuelewa. Kwa hiyo kuhusu sisi tuelewe ya kwamba kuna kitu kinaitwa tabia ndani, kwa hiyo ya kumshukuru Mungu kwa vitu vizuri na hata kwa vibaya, bali pia nikupe tu kwamba uwe na mtazamo wa chanya wa kiroho wa kushukuru Mungu kwa kila kitu kinachokutukia. Ajua kwamba mambo mengi yamekutukia, yamewatukia, amekutukia kama mtu binafsi, yamekutukia kama mtu katika mahusiano na mtu, mahusiano na watu, kibiashara, kiutendaji, kimajukumu, kihuduma, kimaono. Kuna namna ambavyo kuna mambo yametukia na yawezekana yanazidi kutukia, lakini kuna jambo kubwa la muhimu sana ukijua na ukitambua, kutoa shukurani, kumshukuru Mungu hata katika majaribu na katika mateso. Kuna sababu ya kumshukuru Mungu. Sio unashukuru kwa sababu unafurahia, bali nataka ninene juu ya maana ya kimsingi sana juu ya shukurani, juu ya shukurani. Nijenge msingi sana ili uweze kuweza kuelewa. Shukurani inamaanisha mshukuru au shukurani. Mshukuru Mungu au toa shukurani. Kwa jambo hili, kwa kila kitu. Kwa hiyo vyote vile au katika kila hali. Mshukuru Mungu katika vyote au katika kila hali. Kila mtu ana namna na ana hali, ana namna na ana hali. Kwa hiyo unapaswa kujua namna ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo lililokutukia, lililokupata, lililotokea, ni jema au ni baya, kwa kuamini kwamba, nisikilize kwa makini sana, najenga msingi hapo, kwa kuamini kwamba vyote yana lengo chini ya utawala wake, kila jambo linalotukia. Kumbuka kwamba kuna sehemu katika Biblia Inasema kwamba hakuna jambo linalotokea bila Mungu kuwajulisha, kuwafahamisha. Sasa inawezekana kuna namna hujakaa ili Mungu akufahamishe, ili Mungu akujulishe, upate kuweza kujua. Mara nyingi jambo linatokea, mambo yanatokea, ndio mtu au watu wanafika sehemu, wanahuzunika, wanalia, wanalalamika hata pia. Lakini inawezekana kuna namna Mungu amekuarifu au amekutaarifu, lakini wewe haukuwa na muda naye. Watu wengi wana muda sana na shughuli zao, wana muda sana na kazi zao, wana muda sana na mahusiano yao, wana muda sana na biashara zao, wana muda sana na huduma na kadhalika na kadhalika na kadhalika, lakini hawana muda sana na Mungu, hawana muda sana na Mungu, na hii inakuwa ni tatizo kubwa sana. Hiyo ni hatua ya kwanza. Niende hatua pili ya kwamba najenga hatua za kimsingi. Msingi wa kiroho ni kutazamishe katika hatua za Kikristo na katika hatua za kimtazamo, katika hatua kama nilivyonena na nilivyozungumza juu ya kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ule mlango wa 5 na mstari ule wa 18 unasema kwamba shukuruni kwa kila jambo, maana shukuruni kwa kila jambo, maana hili ndilo mapenzi ya Mungu kwa Kristo Yesu kwa ajili yenu. Kwa hiyo Mungu hataki tu tumshukuru wakati wa furaha, wakati wa mema, wakati wa mafanikio. Anataka tumshukuru nyakati zote na majira zote. Anatutaka tumtumaini kwamba hata wakati wa taabu, wakati wa shida, yeye bado yupo pamoja nasi. Na hili ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo Mungu hataki tu tumshukuru wakati wa furaha. Anatutaka tumtumaini, tumtegemee kwamba hata mateso yanaweza kuwa sehemu ya mpango wake kwa kuleta baraka au kuleta yani ukaribu ya umuone Mungu. Mungu atembee na wewe, Mungu aishi na wewe, uishi na Mungu. Kwa hiyo kuna mambo yanaweza yakatokea na tunaweza tukaona katika kitabu cha Ayubu. Tuangalie mfano huu hai kabisa. Biblia inaonyesha katika kitabu cha Ayubu, Ayubu mlango wa kwanza na mstari wa 21 inasema Ayubu akamsifu Mungu baada ya kupoteza mali. Sasa mara nyingi watu wanapoteza, mwingine anapoteza mzazi, mwingine anapoteza wazazi. Kifo inatokea, siombi tokee na kuombea ili neema ya Mungu katika yote yaliyotokea kama changamoto kwa sasa ujenge msingi wa shukurani. Shukurani inaweza ikawa kinga kubwa sana. Wengine wamefiwa na wazazi wao, wengine wamepoteza shughuli zao, wamepoteza nafasi zao. Mfano sasa katika majira na nyakati ambayo tunaelekea uchaguzi, tunaona watu wengi wamedondoka, watu wengi wameanguka, watu wengi wametolewa kwenye nafasi, hawapo. Wengine yani pressure juu, matatizo mengi, hali nyingi. Bado Mungu habadiliki, ni yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo hata kama umekosa nafasi, mshukuru Mungu. Hujachaguliwa, mshukuru Mungu. Bado ujue Mungu yupo, ujue namna ya njia nyingine ambavyo Mungu atakuongoza ili kwa ajili ya kuweka familia yako, ili kwa ajili ya kuendelea kuwa sehemu katika taifa, kuwa sehemu katika familia, kuwa sehemu katika kanisa, kuwa sehemu katika shirika, kuwa sehemu katika eneo lolote. Kwa hiyo tunaangalia Ayubu, tunaona Ayubu hapa, maandiko yanaonyesha kabisa ya kwamba Ayubu alimsifu Mungu baada ya kupoteza mali, familia na afya. Kwa hiyo wakati mwingine matatizo yanatokea, majanga yanatokea, hali